Naitwa Anthony Luvanda, naomba nikukaribishe katika Star Boss TV, katika kipindi chako cha Gospel Time na katika series yetu ya Mkristo na Uchumi. Tuko episode ya pili na naamini kabisa utakuwa ni sehemu ya baraka. Kama unaangalia episode hii, ninakushauri uangalie na episode iliyopita ili kupata mwendelezo mzuri, kupunguza maswali yasiyokuwa ya lazima, lakini pia kuondoa criticism ambazo watu wana criticize tu out of ignorance. Karibu sana. Na tumekuwa tukiangazia katika series zilizopita juu ya Mkristo na uchumi, na katika series hii tutaongea vitu mbalimbali ambavyo vitaweza kukusaidia wewe kama Mkristo au kama mtu ambaye mtazamaji unatuangalia, jinsi gani ambavyo unaweza ukamiliki uchumi wako na ukaukuza kwa kiwango kingine kabisa ili uweze kufanikiwa. Na katika episode iliyopita tulizungumza juu ya msingi ambao ni wa uumbaji katika kitabu cha Mwanzo, na tukasema kwamba kwa nini Mungu amekuumba, kwa nini Mungu amekuleta hapa duniani. Watu wengi hawajiulizi hilo swali, anafikiri tu kwa sababu amezaliwa basi tu anatakiwa kuendelea kuishi. Lakini kwa nini Mungu akuumbe akuache hapa duniani? Wengine wamefika mahali ambapo wanasema kwamba hata nikiishi maisha ya mateso hapa duniani nitaenda kusherehekea mbinguni. Lakini kwa nini uishi maisha ya mateso ukiwa duniani? Kwa nini uishi maisha ya kimaskini ukiwa duniani, wakati kusudi la Mungu sivyo kama unavyofikiria? Kwa sababu kama Mungu angetaka tu tuishi mbinguni, then unazaliwa, unakaa siku mbili tatu, unakufa, unaenda mbinguni. Lakini kwa nini anakuacha mpaka uishi miaka 80? Mpaka uishi, wengine wanaishi mpaka miaka 100. Kwa nini? Alafu unaenda wapi sasa? Okay? Kwa hiyo viko vitu vya msingi ambavyo lazima tuvitafakari, tuvielewe, kwa sababu dunia hii inaendeshwa kwa kanuni. Mungu alishatoa kanuni akapumzika. Sio kama unafahamu, katika siku sita ambazo Mungu alizoumba dunia akamaliza. Kinachofuata unajua Mungu alifanya nini? Alipumzika. Kwa hiyo Mungu amepumzika, ameshatuachia vitu vya msingi vya sisi kufanya. Tukivifata hivyo tunaweza tukafanikiwa sana. Sio tunaweza, tutafanikiwa. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo anasema mbele yako nimeweka uzima na mauti, ni wewe kuchagua. Mungu alisha set principles hizo siku nyingi sana. Okay? Anasema mkifuata na kutii mtakula mema ya nchi. Yaani alishaweka vitu vikakaa vizuri. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kujua kwamba unatakiwa ufanye nini ili uweze kuwa na maisha ya mafanikio. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake, katika Biblia kwamba amekuwekea hazina zilizositirika, naye atafungua mlango ambao hakuna mtu anaweza kufunga, na atafunga milango ambayo hakuna mtu anaweza kufungua, adui zako hawezi kufungua. Ziko baraka nyingi sana, lakini kwa nini watu wengi wanaishi maisha duni? Ni kwa sababu wanakosa maarifa. Na ndio maana tuko hapa kukupa maarifa ili uweze kufikia mafanikio yako. Sasa leo nataka turudie tena kusoma kitabu cha Mwanzo ili tuweze kujua jinsi ambavyo Mungu ana makusudi ya wewe kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Okay? Kwa sababu wengine usiposoma wanaona kama vile unatoa tu mawazo yako. Ngoja tuende kwenye mawazo ya Mungu. Mungu anasemaje juu ya habari ya mafanikio yako? Ukisoma kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26 mpaka 28 utaona vitu ambavyo ni very fundamental ambavyo nitaviongea hapa. Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wake, kwa sura yetu. Sorry, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, kila chenye kutambaa na kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 27, Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wake Mungu aliwaumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Sasa mstari wa 28 ndio nataka ambao upay attention zaidi. Mungu akawakaribia, akawabarikia, kumradhi, akawabarikia, maana yake akawatamkia. Baraka zilizoko hapa ni kwamba Mungu alitamka, na baraka nyingi huwa zinakuja kwa kutamkiwa. Mzazi anapokupa laana au anapokupa baraka anakutamkia. Bishop au mchungaji huwa anatamka baraka, mtumishi yote huwa anatamka baraka. Kwa hiyo ni muhimu sana kutamka, kwa sababu Mungu mwenyewe alitamka baraka. Akasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni Haya ni maneno ambayo nataka ushike. Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Hapa kuna maneno manne ambayo yametamkwa. Ukiweza kuyashika hayo maneno manne ukayafanyia kazi, maisha yako ya kiuchumi hayawezi kuwa kama kawaida, hayawezi kuwa kama watu wengine. Haya maneno manne ndio yametumiwa na makampuni makubwa yote unayoyajua duniani na yamefanikiwa. Kuna wakati ambapo Yesu aliwahi kusema, wana wa dunia hii wana hekima kuliko wana wa nuru. Kuna vitu ambavyo naviona vinatokea na vilikuwa vikitokea na vinatokea na vitaendelea kutokea, na huwa vinanishangaza sana kwamba unakuta watu wa dunia hii wana akili zaidi au wanafanya vitu vikubwa zaidi kuliko wana wa nuru, na vitu viko kwenye Biblia, lakini tatizo lilikuwepo tangu, ndio maana hata Yesu aliliona. Kwa haya mambo manne ambayo yametajwa hapa, nitakuja kufafanulia, ndiyo ambayo yanafanywa na makampuni yote makubwa duniani, wafanyabiashara wote wakubwa duniani, na hata nchi kubwa duniani zinafanya hivi. Nchi yote kubwa ambayo inafuata system hii inatawala dunia. Unaposikia Marekani inatawala dunia, Marekani ni rais wa dunia, ni kiongozi wa dunia, au Urusi imetawala, au Uingereza, wanafuata hizi kanuni. And I'm going to show you. Hizi ni kanuni za kiuchumi ambazo nitakushirikisha siku ya leo. Pay attention to these words. Neno la kwanza ambalo Mungu anawaambia katika mstari wa 28, anawaambia zaeni. Zaeni. Sasa kuzaa hapa is more than a biological term. Kuzaa iliyotumika hapa is more of an economic term. Kwa lugha ya Kiingereza inasema produce. God wanted them to produce, to be productive. Being productive is a economic term. Kwa sababu tuna neno linaitwa product, bidhaa, product. You have to produce a product in the production process. Every economic mode of production, there is a production. Kwenye kila mfumo wa ukuaji wa binadamu kulikuwa na kitu kinaitwa uzalishaji. Ukiangalia ujima, zama za mawe, si zama za chuma, si zama za viwanda, zama za teknolojia, zote hizi zimetawaliwa na kitu kinachoitwa production, productivity, a product. Kwa hiyo a product is more of an economic sense kuliko biological term. Wengi wanaposoma huu mstari wanafikiri Mungu aliwaambia tu mkazae, mke na mume mtengeneze watoto. Is more than making babies. Kwa sababu pamoja na kwamba Mungu aliwaambia kwamba mzae mkaongezeke, mpaka leo dunia bado haijajaa. Unajua, tembelea Tanzania yetu uone, kunafika mahali unakuta bonde zuri lina ardhi lina rutuba nzuri, lakini hakuna watu wanaoishi. Tumejazana wote Dar es Salaam tu. Kwa hiyo Mungu alikuwa na zaidi, aliposema ni neno, alikuwa na zaidi ya kuzaa kibiolojia. So productivity is a economic term, don't forget that. Neno la pili nitakuja kukwambia. Neno la pili ambalo limetumika hapa, anasema zaeni mkaongezeke. Mkaongezeke. Kwa Kiingereza ni kumultiply. Again, multiplication is an economic word. And I'll get back to you. Utanielewa baadaye. Nitakurudia. So he said multiply. Zaeni muongezeke. Zaeni muongezeke. Produce, and then once you produce you multiply. Utanielewa tu baadaye, na kuwekea msingi. Neno linalofuata anasema mkaijaze nchi. Mkaijaze nchi. It means distribute yourself across the country. You have to distribute. Na mwisho anasema mkaitishe nchi, maanake mkaimiliki, mkadominate nchi.
Kuitiisha nchi na vitu vyote vijazavyo. It means to dominate. Sasa nimekwambia makampuni yote makubwa yanatumia hii kanuni mpaka leo. Watu wote waliofanikiwa wanatumia hii kanuni mpaka leo. Mataifa yote makubwa duniani yanatumia hii principle mpaka leo. Nitakupa mfano mdogo tu utaweza kuelewa. Kampuni kwa mfano ya Samsung, au to be more balanced na Apple, ili watu wa Android wasijisikie wako juu sana kuliko watu wa Apple. Apple wanapotoa simu, let's say katika products zote walizonazo, simu ni product yao moja. They've produced a phone. Remember ile neno la zaeni, maanake produce. Ili uweze kufanikiwa katika haya maisha, you must produce. You must have a product to sell in the marketplace. Lazima uwe na bidhaa ya kuuza. Sasa ukichukua kwa mfano kama kampuni ya Apple au ya Samsung, wana product yao labda moja ambayo ni simu. Hiyo si ndio product, wameproduce a product. Lakini wanaenda a second stage ya kuimultiply the same product, they multiply it. Wanaiongeza. Kwa hiyo zaeni maanake produce, multiply, muiongeze. Wanaiongeza. Kwa hiyo kama ni Samsung Note 20 Ultra, wataziproduce hizi Note 20 Ultra labda bilioni 1. They multiply it. So it's one product, they produce it and then they multiply it. Wanaizalisha, wanaiongeza. Lakini hawaishii hapo, wanaidistribute. Ndio hilo neno linalosema kuijaza nchi. Kuijaza nchi maana yake wanaidistribute. It's a distribution system. So they have a distribution system whereby product is launched in South Korea, produced and launched in South Korea, but wanaiuza nchi nzima, dunia nzima. They distribute through the distribution channels. Okay? Mpaka huku sasa tunaipata. But wanapoweza kudistribute kila mahali ndipo wanaweza kufikia hatua ya mwisho ya kuitisha nchi, maana yake kudominate the market. Now, you will tell me, kuna kampuni nyingi sana za simu. Kuna Nokia, kuna Tecno, kuna sijui Omio, sijui nani, ziko nyingi, lakini nani ana dominate leo soko la dunia? So only two companies, Apple and Samsung. Now you'll tell me which one dominates first. Oh, bigger, of course, Apple wame break even is $1 trillion company. It's a trillion dollar company. It's not 1 trillion. It's a trillion dollar company. Apple ndo kampuni ya kwanza ime break even. Wana dominate. Leo nchi kadogo kama Uingereza, kakisiwa, unajua Kiingereza, Uingereza ni kisiwa tu. Lakini angalia Uingereza imechukua utamaduni wake na mentality yake, imechukua lugha yake. Leo tunaongea Kiingereza. Tumeacha Kimatumbi, tumeacha Kimakonde, tumeacha Kiswahili, tunaongea Kiingereza. They've been able to ship their product. They've multiplied it and distribute across the globe. And they are dominating. Sasa hivi ukienda nchi yoyote ili ueleweke kwa rahisi, common language ni Kiingereza. Okay? Kwa hiyo angalia Wamarekani wamefanikiwa kuchukua utamaduni wao na kumultiply na kudistribute dunia nzima. Nilipokuwa chuo kikuu kuna concept moja mwalimu wangu alinifundisha inaitwa Americanization of the world's culture. Kwamba Marekani walichokifanya, wamechukua utamaduni wao wameupeleka duniani kote. Now every nation aspires to be American, to be like America. Angalia nyimbo tunazoimba, we want to. Angalia mafanikio tunayoyatafuta, angalia nguo tunazovaa, angalia lifestyle zetu, vyakula tunavyokula kwenye mashopping mall, angalia franchise zilizoko kwetu hapa. Wote tunataka tuwe kama Wamarekani fulani. Na Wamarekani, they are proud of their culture, they are proud of their country, they are proud of their everything. They've been able to dominate the world. Kwa hiyo hizi ni kanuni ambazo ukizifuata wewe unafanikiwa. Sasa you must have, lazima uwe na kitu kinachoitwa product katika dunia hii ili uweze kufanikiwa kiuchumi.
Ni lazima uwe na kitu kinachoitwa product or service to offer. You must produce something. If you don't produce anything, utakuwa maskini. Kwa sababu ulimwengu Mwenyezi Mungu alivyouumba ni lazima uwe na kitu. Soko lina tabia ya kuwa reward, ya kuwapa fidia watu ambao wamekuja na kitu cha kubadilishana nacho. I'll speak it in English. The market has a tendency to reward people who have value to exchange in the marketplace. Lazima uwe na kitu mkononi. Siku zote Mwenyezi Mungu anauliza una nini mkononi mwako? Na aliye nacho anaongezewa, asiye nacho hata kile kidogo anachodhaniwa kuwa nacho kinanyang'anywa. Kwa katika ulimwengu wa uchumi ni lazima uwe na kitu ambacho unakiintroduce kwenye market. Na nitakuja kukwambia hapa, kila binadamu ana kitu cha kushirikisha kwenye soko. Lakini kuwa nacho haimaanishi kwamba unakijua. Tarudia, kila binadamu ana kitu cha kubadilishana kwenye soko, ila sio kila binadamu anajua kwamba anacho. Unaweza kuwa unacho kitu lakini usijue kama unacho. Na the fact kwamba ukijui hakimaanishi kwamba hakipo. Hapa tunaona mwanga, tunajua kuna mwanga, lakini nani amewahi kuona mwanga? Nani amewahi kuona upepo? But we see the effect of wind. Tunaona madhara ya upepo. Nani amewahi kuona umeme? Hamna mtu amewahi kuona umeme, ila tunaona madhara ya umeme. Lakini haimaanishi kwamba kwa sababu huoni haimaanishi kwamba haupo. Umeme upo. Kwa hiyo kila binadamu ana kitu. Kanuni ya kwanza nimekwambia, ili uweze kufanikiwa kiuchumi lazima uwe na product or service that you offer in the market. Lakini kanuni ya pili ni kwamba kila mtu anacho hicho kitu. Kanuni ya tatu, sio kwamba the fact kwamba unacho haimaanishi kwamba unakijua hicho kitu. Kwa hiyo kuna assignment, lazima utafute hicho kitu cha kuoffer kwenye market. Hayo yanaitwa maarifa, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kushare na wewe maarifa. Kwa lazima ujifunze. Hizi ni kanuni, nimekupa principles. Nimekwambia Mungu alishamalizana na mambo ya kuumba dunia, akaweka kanuni. Na mara nyingi Mungu huwa anaficha vitu na ni fahari yake kwa wewe ukivivumbua. Ndivyo Biblia inavyosema. Takuja kukupa, au unaweza kwenda kutafuta huo mstari kwamba ni fahari ya mfalme kuficha vitu na kuona watu wake wakivivumbua. Adam wakati anaumbwa, alipowekwa kwenye bustani ya Edeni, hakutengenezewa kochi, hakutengenezewa kitanda. Mungu alichukua kitanda akakificha kwenye mti. Kwa Adam alipokuwa anachukua ule mti, anachana mbao, anatengeneza kitanda, Mungu anasema, yeah, that's my son. Yeah, huyu ndio mwanangu mpendwa naopendezwa naye. Kwa mara nyingi sana utakuta vitu vingi vinafichwa. Mungu hakuumba magari. Aliumba gari akaliweka kwenye udongo. Kwa hiyo unapoenda kuchukua udongo na kuchimba, ukatoa chuma, uka smelt, ukatoa product, Mwenyezi Mungu anafurahishwa. Mambo mengi sana unayoyatafutwa yamefungwa, na utakapoyafungua Mwenyezi Mungu anafurahi zaidi, because it's called wisdom. Ndio maana Biblia inasema wanitafutao kwa bidii, sio kutafuta tu, utafutayo kwa bidii wataniona. Yaani Mungu ana hiyo tabia. Ndivyo dunia ilivyo sasa. Vitu vina tabia, sio vitu vya kuokota okota tu. Kama mana kule jangwani, wana wa Israeli waliokota mana asubuhi na kwale walishuka, lakini sio kawaida ya Mungu kufanya hayo mambo. Kaangalie, kasome Biblia, walivyoingia Kanaani mana zilikata. Walivyoingia Kanaani kware hakuna tena, wanatakiwa wawinde kware, watengeneze mkate. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana unavyovitafuta vimefichwa, havitatokea, lazima usike. Tafuteni nanyi mtaona, Biblia inasema. Bisheni nanyi mtafunguliwa, ombeni nanyi mtapewa. Kama Mungu anajua unahitaji, kwa nini unahitaji kuomba? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni lazima ujifunze kufanya kazi kwa bidii. Sio tu kufanya kazi, kufanya kazi kwa bidii. Leo taifa la China au la China hawamwabudu Jehova. Hawamwabudu Jehova. Lakini China inatawala uchumi kwa sehemu kubwa sana, na wanakimbizana na Marekani namna hii. Kwa it's not about worshiping Jehovah. It's about following the principles of Jehovah and you'll be successful.
Sasa higher wisdom it's challenging. I was in Guangzhou, nilikuwa Guangzhou kule China, au wengine mnaita Guangzhou. Nilishangaa kuona maendeleo yaliyoko China. Kuna flyovers like no one's before. Nikawa namtania rafiki yangu mmoja nikamwambia, I think tukitaka kwenda mbinguni tutapitia kwanza China afu ndio twende mbinguni. Yaani kama vile China ndio vile highway ya kwenda mbinguni yani. Kwa jinsi ambavyo maendeleo yalivyokuwepo kule. Magorofa ya hali ya juu, matreni yaendayo kwa kasi, miji misafi, hakuna nyumba ndogo, nyumba zote ni kubwa, vitu vikubwa, wana ship products zao all over the world, and yet hakuna kanisa kule. That will make you think kuna vitu vingine ambavyo Wakristo wanakosea, hawajui, wanafikiri tu kwa sababu unamwabudu Mungu basi unapewa. Hapana, ni kufata kanuni. Mungu ni Mungu wa wote, ana respect kanuni. Hilo ndio changamoto ambayo Wakristo wamejiweka kwenye kiboksi cha Ukristo peke yake. No, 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 no. You have to think big. You have to think in terms of principles ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka. Na moja ya principles ambazo ameziweka katika mambo ya uchumi ni hizi nne nimekupa leo: kuzaa, kuongezeka, kujaza nchi na kutisha nchi. Leo hii Marekani anachukua products zake anaenda kuzalisha China. Zikitoka China zinatawala dunia. Nguo nyingi unazozivaa zinatoka China. Sisi tunatengeneza pamba hapa, tunalima pamba, tunawapelekea wao, wanatutengenezea, afu tunarudia, tunanunua shati lile lile ambalo tumewapelekea zile pamba. Tunazinunua lakini kwa bei ya juu zaidi. Products nyingi sana made in China, made in China, made in China. So you must think. So tukija kwenye personal level, kuna vitu nimesema lazima uwe na product or service that you offer in the marketplace ili uweze kutawala uchumi. Lakini sio tu product yako uizalisha afu ukae nayo nyumbani. Lazima uimultiply. Lazima ziwe nyingi, yani mass production kwenye uchumi tunasema. There must be a mass production, ndio hiyo kuongezeka. You have to multiply your product or service. Hivi unajua mtu kama Bakhresa leo akiuza andazi moja shilingi 1000 kwa watu milioni 1, unajua ametengeneza shilingi ngapi? You do the math. Andazi moja lakini akalizalisha zikawa andazi milioni 1, akawauzia watu milioni 1. Do you know how much money is made? Issue sio kuuza andazi. Issue umemultiply kiasi gani hilo andazi. But also how do you distribute? Kwa hiyo kama umefungua kaduka kako leo Sinza, lazima ufike mahali ufungue na duka la pili, ufungue na duka la tatu, ufungue na duka la nne. Ndio maana vitu vinaitwa franchise. Sasa nikienda kwenye local content nitakupa mfano tu ili uweze kuelewa. Najaribu kuongea kwa mifano ili tuweze kuelewana, maana wengine usipotoa mfano hapa tunatoka kapa. Mtu kama Fred Vunjabei, local content. Vunjabei ana duka Sinza, ana duka sijui wapi, ana duka Dar es Salaam, ana duka Dodoma, ana duka Mbeya, ana duka sehemu nyingi sana. Ana product yake akaimultiply, afu ameidistribute na ana dominate mpaka watu wanaiga majina yake. Okay? So you can't compete. Mwingine anafanya kazi masaa 8, lakini unajua Bakhresa anafanya kazi masaa mangapi? Okay, binadamu anatakiwa kufanya kazi masaa 8, si ndio? Ukiwa mfanya kazi sana unabidii sana masaa 12. Lakini you cannot be rich by doing 8 hours a day. Kwa sababu you can't compete. Mtu kama Bakhresa unajua anafanya kazi masaa mangapi? Ili uweze kujua Bakhresa anafanya kazi masaa mangapi kwa siku, unachukua masaa 8 zidisha idadi ya wafanyakazi alionao. Utajikuta kwa siku anaweza kuwa anafanya kazi hata masaa milioni 1 or something. So you can't compete with him because he has multiplied his efforts. Amedistribute his efforts na ana dominate. Si umeona hizi kanuni za uchumi ambazo zinafanya kazi. Kwa hiyo wewe kama binadamu lazima uwe na product or service, Lazima uimultiply service yako, lazima uidistribute service yako iwe cheaply, not cheaply, rather iwe tremendously available to people, and then ndio utaweza kudominate. Sasa katika series zijazo tutaongea zaidi, wewe una nini mkononi mwako? Kuna watu hapa wamepewa mambo makubwa, lakini hawajui jinsi ya kuyatawala au jinsi ya kuyaongeza. Kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu kaviweka kwako na anategemea wewe ndiwe uwe wa kwanza kuvi educate kwa watu wengine, kuvi distribute kwa watu wengine ili uweze kudominate. Na kila binadamu ambaye amezaliwa chini ya jua ana kitu ambacho Mwenyezi Mungu anataka akifanye. Kitafute hicho kitu na Mungu atakubariki na utaona maisha yako ya uchumi yanabadilika. Mpaka wakati mwingine, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Naitwa Anthony Luvanda.